Rais Kenyatta kuwa pweke
Fellow Kenyans, once again.
na naibu rais kutokuwepo ubavuni mwake alipowataja watu 9 ambao ananuia kuwashirikisha kwenye baraza la mawaziri kumeibua mjadala kuhusu makubaliano na kushirikiana kwao kwenye swala hilo, haswa ikilinganishwa na mambo yalivyokuwa wakati wa kutangazwa kwa baraza la kwanza la mawaziri mwaka 2013.
Well, ladies and gentlemen, good evening.
Siku mbili baadaye, naibu rais amekatiza kimya chake. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Ruto amepuuzilia mbali mjadala unaoendelea na kuutaja kama ambao hauna maana. Naibu rais akiwataka wanajubilii kusitisha siasa za mwaka 2022. Aidha, Ruto akirejelea mamlaka ya kikatiba ya Rais Kenyatta kuteua baraza la mawaziri na kuwashauri wanajubilii kuelekeza nguvu zao kwenye utekelezaji wa manifesto ya Jubilee ili kutimiza ahadi ambazo serikali ilitoa kwa wananchi. Kauli hiyo hiyo ikipigwa jeki na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale. Kwenye mtandao wake wa Twitter, Duale akisisitiza kuwa serikali ni moja na inaongozwa na Rais Kenyatta. Duale akisema kuwa naibu rais na wanajubilii wote wanaunga mkono maamuzi yote ya Rais Kenyatta. Duale akiwataja wale ambao wanauliza maswali kuhusu kimya cha naibu rais kama ambao wanatafuta tetesi zisizokuwepo. Kauli hiyo hiyo ikiungwa mkono na viongozi mbalimbali wa Jubilee.
Let's stop creating issues that don't exist. We are satisfied with the way the president is doing it.
We don't have that mindset of nusu mkate. And I think that is a hangover you guys are suffering from, that this guy and that guy have to sit and do. No, the president and the deputy president are working together.
Hatma ya mawaziri 13 ambao hawakutajwa ikisalia kitendawili, katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi Francis Atwoli amewasifia waliotajwa na rais, japo akikosoa kutajwa kwa Dr. Fred Matiang'i kama waziri wa usalama na kaimu waziri wa elimu.
Ministry of Labor and Social Services. Because of NSSF, because of the retirement, pension schemes, social security of our people. Lakini wasiweke hiyo ya East Africa. East Africa has nothing to do with workers.
Rais anatizamia kukamilisha shughuli nzima ya kuunda serikali upya mwisho wa mwezi huu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.